Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, na hii ni kwa mara nyingine tena. Hatutachoka kuweza kukuletea habari kwa sababu kukuletea habari na kuhakikisha unapata kujua kinachoendelea ni kazi yetu. Ni kazi yetu ili kuweka mambo sawa kabisa ili tuweze kupata kinachoendelea katika jamii zetu. Na kwa sasa tunaelekea moja kwa moja nchini Kongo. Nchini Kongo kumeendelea kuwa na machafuko mengi zaidi, na nchi ya Kongo, taifa la Kongo limechafuka kiujumla. Mambo hayako sawa sababu amani kubwa sana imetoweka kwa wananchi wake. Wananchi kwa sasa wanakimbizana, hawajui wanakoelekea, hawajui wataenda wapi kulingana na machafuko. Na kwa sasa ninavyoongea, waandamanaji Kongo wamevamia mabalozi mbalimbali katika nchi hiyo, ikiwepo balozi ya Marekani, wamevamia na kufanya fujo za kutosha na kuharibu miundombinu. Wamekuja na ubalozi wa Ufaransa, na penyewe pia wamevamia na kuharibu miundombinu, mambo mengi zaidi, na Ubelgiji pia na hata wa Kenya na penyewe pia wameharibu miundombinu kutosha. Mpenzi msikilizaji, ningependa kidogo nikukumbushe na kuelimisha watu kidogo, wanaposikia swala linaitwa vita, sio swala la kuongelea, hasa kwa sisi wa Tanzania. Tanzania yetu tumshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza, na tuzidi kuiombea kwa sababu ndio nchi pekee ambayo imejaliwa amani ya kutosha. Na kama imejaliwa amani ya kutosha, basi yawezekana sisi wengine vita tulikuwa tukivisikia tu, vita tumekuwa tukivisikia kwa babu zetu wa zamani. Tuliweza kusikia vita ya kwanza ya dunia, tukaja tukasikia kulikuwa na vita ya kwanza ya dunia na vita kuu ya pili ya dunia, kaja vita ya kutafuta uhuru. Yote ni katika kutafuta uhuru. Uhuru ni una gharama kubwa sana kuupata, lakini uhuru, kukosekana kwa uhuru au kutoa uhuru ni jambo easy sana, lakini katika kurudisha uhuru inagharimu gharama kubwa sana, na hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama mwanadamu kuwa na amani. Hamna kitu kibaya zaidi kama mwanadamu anakuwa hana amani. Hata maisha pia nafikiri yanakuwa yanazorota. Ukiangalia hata uchumi ambao unahusu nchi unakuwa unazorota kwa sababu amani inakuwa haipo, na badala ya kupigania amani, badala ya kupigania mkono kinywani, unabaki muda mwingi unakuwa unatumia katika kupigania amani. Issue inakuwaje? Kwa hiyo Watanzania, mimi ningependa jamani, tusiweze kabisa kuomba vita katika nchi yetu. Kikubwa tu ni kwamba tuchague viongozi ambao wako sahihi, ambao hawataweza kuitowesha amani yetu. Kama unahisi na katika kuchagua watu, pengine labda kumchagua rais, kuchagua wenyekiti, wenye viti, kuchagua mabalozi, kuchagua viongozi mbalimbali, nafikiri inahitajika akili ya ziada, kwa sababu kuna watu wanakuwa hawana nia njema na taifa letu. Kuna watu wanapenda kuona machafuko yakiendelea katika taifa letu. Kuna watu wanapenda kuona vitu viovu vikiendelea katika taifa letu. Kuna watu hawataki amani. Na vile vile pia ningependa kukumbusha mpenzi mtazamaji, kuna wengine pia hawaishi katika nchi yetu. Kuna wengine wanaishi katika nchi zao, lakini wanachukia tu ile amani ambayo sisi tunakuwa nayo. Kwa kuna vitu inatakiwa tuwe makini sana. Wanaweza wakafosi kufanya kitu fulani endapo imradi tu amani katika nchi yetu iweze kutoweka na vile vile waweze kupata kitu ambacho wanakifanya. Kiukweli mimi kiujumla, na katika uongozi ambao nilikuwa na Na uongozi ambao nilikuwa naupenda sana, uongozi japo mwanzo wakati unaanza nilikuwa na wasiwasi kwamba hapa amani inakwenda kutoweka. Uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli aliweza kuongoza vizuri sana, japo mama pia naye haiko vibaya, anaongoza vizuri, lakini tunaanza kwa sababu uongozi ambao mama kaumaliza ulikuwa sio kwake, ulikuwa ni wa Magufuli. Kwa hiyo na imani hata vitu ambavyo alikuwa akivifanya vingi ni vitu ambavyo vilikuwa katika mipango ya Magufuli. Labda tuangalie kwa sasa kama endapo kama akiweza kuchukua nchi kwa mara ya pili, kwa sasa ndio utakuwa uongozi wake yeye. Tutaangalia jinsi atakavyokuwa akiongoza, hapo ndipo tutakuja kumpa matokeo mwishoni kwamba mama pia katika uongozi wake ameongoza sahihi ama hajaongoza sahihi. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, usiweze kukaa mbali na kifaa chako ambacho kina support kuangalia channel yetu ili usiweze kupitwa na habari yeyote. Katika taifa la Kongo ama naweza nikasema katika nchi ya Kongo, yameweza kutokea mambo mengi sana ambayo yamegharimu sana maisha ya watu. Watu wamepata kuuawa, watu wengi sana wamepata kuuawa na watu wengi sana wamekosa makazi ya kuishi, wamebaki kuwa wakimbizi, wamebaki kuwa wakimbizi. Maisha bwana ni safari ndefu sana. Na katika safari ya maisha ni lazima sana Mwenyezi Mungu apate kuhusishwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, Mwenyezi Mungu ndio pumzi, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Naweza nikasema kwa sasa pengine labda Mwenyezi Mungu anajaribu kutoa adhabu zake kulingana na dhambi zetu sisi ambao tunakuwa tunafanya. Sisemi kwamba Kongo wana dhambi, hapana. Naongelea katika maisha ya uhalisia sisi binadamu. Kuna vitu ambavyo vingi tunamkosea Mwenyezi Mungu, kama ulivyopata kuona kule kwa wenzetu Marekani, Los Angeles, kumepata kuzuka moto ambao hakujulikana moto umetokea wapi, lakini makazi ya watu wengi sana, idadi ya makazi kubwa sana ya watu yameteketea kwa moto. Hiyo tena ngani asili ya Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia pia kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa sasa tunakumbana na magonjwa mengi sana tunakumbana nayo. Vile vile tunakumbana na vitu vingi vya ajabu vya kutisha. Sasa hivi watu kuuana imekuwa ni kitu rahisi sana. Yaani mtu kumuua mwenzake saizi imekuwa ni kama anakanyaga sisimizi, ama kama anaua mende. Yaani ni kitu ambacho hakimshtui na wala ni kitu ambacho hakibabaishi hisia zake. Anahisi ametenda sahihi na anahisi yuko sahihi kabisa. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, unapokuja kujiuliza kwamba hii mioyo binadamu tunaitoa wapi, mioyo ya ukatili, ama ndo shetani ametutawala? Je, na kama shetani anatutawala, tunaweza kumruhusu vipi shetani atutawale kirahisi namna hiyo mpaka inafikia hatua tunapata kuuana sisi kwa sisi? Na kuna vita ambayo haifai na vita mbaya kama vita ya kuuana sisi kwa sisi. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, ni kujaribu tu kuwa makini na kuweza kuwa makini na kuweza kuishi katika maadili ya Mwenyezi Mungu, ili maisha mengine yapate kuendelea na kuwa sawa kabisa. Vile vile ningependa nikukumbushe pia usiweze kusahau kusubscribe, na kama kuna comment yoyote ambayo utajisikia kucomment basi unaruhusiwa kucomment hapo chini. Tutazisoma na pia kuchukulia, na kama kutakuwa na kitu labda unataka kushauri channel yetu, kwa sababu tayari utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wetu, basi tunaweza kushauriana. Sisi ni binadamu na binadamu kukosea ni kawaida. Binadamu hakuna binadamu ambaye hakosei, hakuna mwanadamu ambaye yuko sahihi. Kama unahisi kuna